Mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na moja ya mashabiki wa klabu ya Simba, Rashidu Rashid, ambaye yeye ni CEO wa Mkombozi Furniture na yupo kwenye projekti yake ya Tokomeza Umaskini na Mkombozi Furniture. Karibu tumsikie yeye kuhusiana na projekti hiyo, nini hasa ameandaa na nini hasa amekilenga, lakini pia tutagusia kwa upande wake wa klabu ya Simba. Huko tunaona mara kadhaa kumekuwa wadau wa Simba wakitoa misaada kwa watoto ambao wenye uhitaji. Yeye vipi kwenye projekti yake ya Tokomeza Umaskini na Mkombozi Furniture amepanga kufika katika hatua hiyo pia? Karibu ndugu yangu, habari yako?
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda boss.
Kwema kabisa.
Kwema.
Tuambie projekti yako ya Tokomeza Umaskini na Mkombozi Furniture imelenga jambo gani hasa na unapanga kuwafikia watu gani kwenye projekti hii?
Hii project ya Tokomeza na Umaskini na Mkombozi ni project ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania, especially vijana na wasakatonge wenzangu ambao bado wanajikusanya ili mradi wawe na ofisi. Ushaona? Hii target tumeileta kwa ajili ya Watanzania ili mradi tuhakikishe Watanzania wanapata misaada, wanaweza kufungua ofisi za ndoto zao, wanajikomboa kutokana na umaskini kutokana na sisi Mkombozi. Kwa sababu madam, kama mnavyojua, ufunguaji wa ofisi umekuwa ni kigezo kikubwa sana. Ukimkuta mtu ana ofisi unawaza namna gani ya kuweza kununua magharama, unakuta mamilioni 5 10, mtu hana, hawezi kufungua ofisi. Lakini sisi vijana wazalendo wa Tanzania ambao ni Mkombozi Furniture Group tumekuja kwa kufanya urahisi wa furniture zetu ziwe rahisi, kila mtu aweze kumiliki furniture kwa gharama nafuu. Pili, katika hii program imeenda sambamba na kufanya free delivery duniani nzima, yani Tanzania na nchi za nje. Ushaona? Target kubwa ni kuwasaidia vijana. Vijana wamiliki ofisi, pia vijana wawe na IQ ya uzalishaji wa baadhi ya vitu kutokana na akili na uwezo wao. Kwa sababu hizi furniture ambazo sisi tunatengeneza hapo ofisini, furniture tunazitengeneza wenyewe. Kwa hiyo tumeamua tuje tuwakomboe. Ndio maana tumekuja na program vijana na wasakatonge ambao bado uchumi wao ni mdogo.
Sasa hapa ofisini kwako kitu ambacho nimekishangaa pia, wewe ni shabiki wa Simba, lakini pembeni pale namuona fundi anatengeneza vifaa, ni mwananchi, ametia uzi wa mwananchi. Utendaji kazi wenu upoje nyie watani wa jadi?
Ndio naona mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Kama unavyojua Simba ni ndio timu ya taifa. Ndio timu ambayo inawapa furaha wananchi, ushaona. Lakini katika maisha lazima ujue kutofautisha, uweke mipaka. Huwezi kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba usiwasupport vijana wa Yanga. Hiyo ni uhuru katu, mtu anaamua anachagua anachokihitaji, lakini wanakosea kuchagua kwa sababu Simba ndio inayetoa furaha zaidi. Unaona, lakini huwezi kumwingia mtu kwenye maamuzi yake ya kuchagua eti kwa sababu mimi ndio Simba, shabiki ndakindaki wa Simba nisimwajiri mwana Yanga. Haiwezekani, kwa sababu at the end of the day kila mtu inabidi umpe uhuru wa kuchagua. Kupanga ni kuchagua, lakini kama wanachagua vibaya watakufa na stress. Sisi wana Simba tuna furaha bwana.
Jamaa akifungwa inakuwaje hapo ofisini? Kazi zinaenda?
Jamaa akifungwa kazi zinaenda hivyo hivyo kwa sababu lakini unawapa ushauri, jamani, njoni Simba, njoni Simba. Wenyewe wanagoma, unaacha, wakifungwa unaacha tu waendelee. Ushaona?
Project yako umelenga kufikia watu wangapi labda kwa muda gani na mpaka sasa ina muda gani?
Project yangu mpaka sasa hivi ishawasaidia watu wengi. Target kubwa ilikuwa nataka nipige ndani ya kuanzia mwezi wa 9 tarehe 1 imeanza mpaka mwezi wa 9 tarehe 10, mwezi wa kwanza tarehe, mwezi wa 11 tarehe 1. Mpaka sasa hivi inaelekea kumaliza mwezi mmoja, lakini mpaka sasa hivi imewafikia watu wengi. Furniture tumeweza kuuza kwa bei rahisi sana. Umeshaona? Tupo kwenye program ya kwenda kuwasaidia, tunaangalia ni kituo gani cha watoto yatima tuende kuwasaidia. Tutokomeze umaskini na tuwasaidie wale ambao wanawasaidia maskini. Target nyingine ni kuwasaidia vijana. Mpaka sasa hizi kampuni ya Mkombozi ishawazalisha vijana ambao wanatengeneza furniture zaidi ya 80. Kwa hiyo katika program ya Tokomeza Umaskini na Mkombozi tumepanga kuwaajiri vijana wasiopungua 10 kwa kuwafundisha utengenezaji wa furniture. Kwa hiyo target kubwa sio mbaya. Tunatoa rai kwa serikali tusapoti vijana wapambanaji ili tuweze kuwasaidia vijana wengine. Target kubwa ni kutokomeza umaskini na kuisaidia nchi kwenda nje ya shida ya ajira.
Umesema kwamba unaajiri hata vijana wa upande wa pili, na maana vijana Young Africans. Kumekuwa na ugumu ukifanya nao kazi au jambo la kuwa rahisi zaidi kwa sababu kuna utani wa jadi unaendelea?
Hamna, ndio inakuwa nzuri. Siku nyingine nikifungwa wanakuja wanasema, "Boss, boss, wewe mbona unachagua timu mbovu?" Nikamwambia hamna. Simba kama Simba wakati mwingine inawasaidia kuwahurumia, isiwafunge, isifunge kila timu. Ushaona? Isifunge kila timu, isifanye kila timu. Kwa hiyo ninavyofanya vijana na watani wa jadi, vijana wenzangu, hamna. Tuna yani Mpira sio vita, mpira ni furaha. At the end of the day tukifungwa kama Simba tunaumia, lakini na wenyewe wakifungwa wanaumia, naambia nyinyi mmechagua kitimu kibovu. Ushaona? Lakini at the end of the day tunafurahi, wao ni Yanga, mimi ni Simba, maisha yanaenda.
Vipi Mkombozi tutaiona Zambia? Mechi kule ipo dhidi ya Power Dynamos.
Mkombozi mtaiona Zambia na tushawa support, tushawakatia tiketi. Baadhi ya kuna vijana wangu kama watano sita wataenda kuniwakilisha na mtatuona Zambia. Lengo kubwa kama mnawaona juzi juzi hapa Ahmed Ally alikuwepo kwenye duka la Mkombozi, aliweza kuisupport Mkombozi. Ushaona, kwa sababu na sisi tunajitoa kwa ajili ya kuangalia wana Simba ni timu kubwa, ndio timu ya nchi, ndio timu ambayo ina mafensi wengi Tanzania. Kwa hiyo tunajitolea na sisi kuwa karibu na Simba, kuwa karibu ya kuwafanya watu wawe na furaha, kuwakomboa. Kwa hiyo tutakuwepo pale Zambia na tunaamini tutachukua pointi 3 pale.
Sawa, waambie neno wadau ambao wanataka kufikiwa na huduma yenu ya Mkombozi na hiyo project ya kutokomeza umaskini, watoto wapo wenye uhitaji, wazee, malengo yenu kuwafikia na mnawaahidi nini Watanzania wale ambao wote wanatamani kufikiwa na huduma?
Sisi tunawaahidi kuwa maana ya Mkombozi ni kuwakomboa. Kwa hiyo tunahitaji tumaanishe maana real meaning ya Mkombozi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwakomboa Tanzania, especially vijana. Especially vijana. Tunahitaji kuwasaidia vijana. Maana vijana akishasimama ataweza kuisaidia nchi, pia ataweza kuisaidia familia. Ushaona? Target kubwa ni kuhakikisha kila kijana anakuwa na ofisi. Kila kijana anajitegemea, kutotegemea ajira. Kila kijana anakuwa na ofisi ya ndoto yake. Kila mtu unayemuona ana dream zake. Kila mtu anatamani awe mwandishi wa habari kama wewe hapo, lakini hujafikiwa kwa sababu una uwezo wa kumiliki kamera, una uwezo wa kumiliki nini. Lakini ukifika hapa kwa Mkombozi atakupa mawazo, atakufundisha namna gani ya kufikia ndoto zako. Pia atakusupport kwa ufunguaji wa office furniture, ofisi yako. Yaani ndoto ya ofisi yako utaipata kwa Mkombozi. Kwa hiyo target kubwa tunahitaji tuwaokoe vijana na tuwakomboe vijana. Sisi tumekuja kutokomeza umaskini, tumekuja kutokomeza shida ya ajira. Ajira sio shida, shida ni kuwa na wazo. Ukishakuwa na wazo, njoo kwa Mkombozi, atakusaidia.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Asante.
Asante. Kama semaji la CAF Ahmed Ali, yeye anashirikiana na amewasupport Mkombozi kwenye jambo lao la tokomeza umasikini na Mkombozi. Wewe ni nani hasa? Wamekwambia wapo kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao hawana ajira, vijana ambao hawamiliki ofisi. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media, amekwambia kwamba Simba ndio inawapa furaha. Asante.